Mshambuliaji wenu Fiston Mayele kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs cha msimu ujao.
Naam.
Ukiangalia hata kwenye transfer market wameshaweka thamani yake na wameandika vile ambavyo kikosi cha Kaizer Chiefs kitafanana msimu ujao endapo watamsajili Fiston Mayele. Ninyi kama mashabiki wa Yanga, hizi taarifa mnaziona mitandaoni na mnazipokeaje? Tayari Nabi ameshaondoka, lakini pia watu wameshamweka kwenye listi kule Fiston Mayele. Ninyi mnazungumziaje mambo kama haya?
Kwetu sisi ndio wengine wanaweza kalipokea kwa upande wa pili kama ni negative, lakini kwangu mimi mpira una asili ya biashara ndani yake. Ukimzungumzia kama Cristiano Ronaldo sasa hivi ni mshambuliaji na ni mchezaji mzuri kwa dunia nzima. Sawa, kipindi anatoka Manchester anaenda Real Madrid ilikuwa kama sitofahamu ndogo kwa klabu yake, kwa nini anaitelekeza na kati ni zao la nyumbani. Lakini kwetu sisi kwa upande wa Mayele tumekuwa na ufahari. Kwanza tunamuuza mchezaji chini ya jina la Yanga Africa. Sawa, na fedha zinazouzwa ni nyingi, na pia ameweza kutambulisha mpira wetu wa hapa Tanzania. Nikizungumza hivyo unajua kwamba yeye akiuzwa hata kwa hela nyingi namna gani, utajua kabisa huyu striker katoka kwenye timu fulani na anafanya kitu fulani ili aweze kupata hiki kitu fulani. Kwangu mimi najivunia hivyo. Ni sawa sawa na ufahari kusema kwamba tunamuuza mchezaji huyu kwenye klabu kubwa au kwenye timu kubwa, hili nalo ni kwetu ni fahari. Kwangu mimi sio mstuko na kitu ambacho ninakijua kwenye mpira. Hatua ambazo tulikubaliana Mayele kashazifanya. Sawa, sio tunakataa asiondoke. Tumemsajili kwa msimu mitatu sasa hivi, ilikuwa miwili, tukasema tunamuongezea kwa faida ya nyingine. Lakini haya yote ameshafanya, ameshachukua makombe ya ndani yote tena mara mbili mfululizo. Amekuwa top scorer kwenye mashindano ya CAF. Lakini ukizungumzia mashindano ya CAF, kawa top scorer ametoka kwenye timu gani? Katoka Yanga Afrika. Sawa. Kwetu sisi ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana likawa ni pengo kubwa, lakini ni moja ya hatua ya kusajili wachezaji wazuri. Sasa hivi Yanga inatazama kwa jicho lingine kabisa kwamba klabu ambayo inatamaniwa kuchezwa na wachezaji wazuri kwa Afrika. Yaani hata tukisema bwana tunampata nani? Nyinyi ni mashahidi. Mwaka kama miaka miwili mitatu tulikuwa tunazungumzia kumleta Mindele Makusu. Sawa? Alichojibu yule jamaa alisema no, mbona sioni kama kuna anga za mpira kwa Tanzania. Sawa? Kwa sababu timu haishiriki mashindano ya CAF, timu haifanyi vizuri kwenye ligi. Ligi sasa hivi ya kwetu imekuwa namba 5 Afrika. Kwa nini kusiwe na shauku ya wachezaji wengine kuja? Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Mayele imekuwa ni fahari kutangaza klabu yetu na pia ni mwanga wa kuleta wachezaji wengine wazuri zaidi hata na yeye.
Kuna ile wanasema kwamba mafanikio ambayo unayatengeneza mwenyewe kama unajiwekea pressure wewe mwenyewe.
Naam.
Young Africans wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia Simba kwa misimu kadhaa pia wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Msimu ujao unadhani utakuwaje? Kwa sababu wapinzani watakuwa wanajua kwamba tukienda Tanzania tunaenda kucheza na Simba au tunaenda kucheza na Yanga. Wanakuwa wanajua kwamba ni timu za namna gani na wanajua wajipangeje. Ninyi hii mnaichukuliaje hii kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao?
Ndio maana nondo, mashambulizi na kila namna na fedha tunaanza kuziwekeza kwa hali na mali. Ukimzungumzia Pitso tunamleta ni kocha ambaye ana CV kubwa, analipwa fedha nyingi. Hayo yote kukabiliana kulinda CV tuliyoipata. Niwapongeze hata watani zetu Simba. Sawa, walipoingia robo finali walikuwa na uchebe. Mpaka sasa hivi timu yao haijawahi kuishia makundi wala mtoano, inaishia robo finali. Wanalinda yale mafanikio na kwetu sisi tutalinda haya mafanikio. Lengo letu kubwa ni kwenda kucheza finali ya champion. Sawa. Hii shirikisho tayari, twende tukacheze. Kama itawezekana tulete na ndoo kabisa. Maana medali tulishaleta. Sawa, kama medali tulishaleta, mafanikio yanayofuata ni yapi? Ni kuleta kombe kabisa. Sawa. Kuleta kombe kabisa ni lazima uwe na mikakati mikubwa. Huwezi kuleta kombe kwa kocha anayelipwa milioni 25. Huwezi kuleta kombe kwa kocha anayelipwa milioni 40. Ni lazima uwe na 300 kuendelea mbele. Na ni lazima uweze kushindana na majanti. Nikimaanisha Al Ahly, Mamelodi, Wydad na timu zingine. Sasa hawa watu ukiwazungumzia uwekezaji wao ni mabii ya fedha. Bajeti tu ndogo ya Al Ahly sasa hivi nilikuwa naangalia angalia tu inakaribia B 200 kwa kila kitu. Sawa. Sasa wewe hapa unashangaa kuweka budget ya B 30 au B ngapi au kuitenga B hata B5 kwa ajili ya kumlipa kocha na benchi lake la ufundi hata B 10. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho sisi tunakitegemea kukifanya. Tumeshavaa joo la timu kubwa giant. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye mazingira ya ugiant. Vitu vingine no. Lakini Sisi ni lazima tulilinde hili vazi la ujanja. Huwezi kujifananisha na Mamelodi alafu unawekeza na hela ndogo. Unaenda kusajili wachezaji hapo Tumbi, unaenda kusajili Madongo Kwinama, Mabwe Pande. Ni lazima ulete wachezaji wazuri ili waweze kujulikana kisoka na waweze kutangaza mpira wako.
Kuna zile taarifa kwamba beki wa kushoto wanamuita waziri wa maji mwenyewe Lomalisa.
Naam, Lomalisa.
Kuna taarifa kwamba klabu ya Azam wanamendea tuseme pamoja na klabu ya RS Berkane, na tayari wanasema kwamba ameshawasilisha barua, japo tumeona ni mitandaoni, lakini klabu haijathibitisha kwamba ni kweli amewasilisha barua, lakini wanasema kwamba lisemwalo lipo.
Naam. Naam.
Ninyi mnajiandaaje na hili?
Kwangu mimi na pia mashabiki wenzangu tunajiandaa vizuri kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu mafanikio ya timu yapo chini ya viongozi. Viongozi wana mpango mzuri sana na timu yetu. Hawa wakina Malisa umeona mikataba yao ni mirefu. Wakina Juma Shabani umeona CV zao. Hawa wakina Aucho umeona CV zao. Zote hizo tulikuwa hatuzijui, lakini kama si viongozi kufanya kazi kubwa chini ya rais wetu Bei wa Yanga, ambaye kuna kipindi mlisema kwamba scout ambaye anataka hela, anapiga hela, lakini haya ndio matunda yake. Kwa hiyo mimi bado nina imani naye kubwa sana. Kama waliweza kututambulisha kwa Malisa, why not wakaacha kututambulisha kwa mchezaji mwingine ambaye anaweza akakava vizuri kuliko huyu Lomalisa. Kwa hiyo zile hatua zinazidiana. Kwetu sisi ni fahari kubwa sana. Unajua katika usajili ni lazima kocha au benchi la ufundi litake wachezaji wenye quality ili iweze kufikisha malengo yao mbele. Kwa hiyo ina maana kama Lomalisa atatoka, atakuja mwenye quality nzuri.